Ibana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibana, maoni ya watu bado yamekuwa ni mengi sana baada ya Fahyma bwana kuwa imepostiwa video akisema kwamba yeye ni mzuri mpaka mzuri tena. Yaani ni kwamba yeye ni mzuri mpaka mzuri tena, bila makeup, bila filter, mtoto anaita, mtoto anawaka. Lakini Team Paula naona wameweza kukataa kwelikweli na kusema kwamba mdada huyu bwana amekuwa sasa hivi kama hajiamini vile. Yaani anaweza tu akaamka asubuhi akasema jamani, mimi ndo napendwa kuliko wanawake wote duniani. Anaweza akaamka asubuhi akasema jamani, mimi ndo mzuri kuliko wanawake wote duniani. Anaweza tu akaamka akasema mimi nina ngozi nzuri kuliko wanawake wote duniani. Anaweza tu akasema kwamba mimi ndo baby doll mwenyewe. Kwa hiyo maanake kila mmoja kila siku anazidi kuzungumza. Watu wanasema kwamba ni kama vile hajiamini. Anaona kwamba sasa jamani, hivi mimi na mapungufu gani mimi? Mbona mwanaume aliniacha? So watu wanasema kwamba una shida gani mama la mama? Mwanaume uko naye, unavimba naye kila siku, kila sehemu uko naye. Paula yuko na mwanaume wake Marioo, haiwezekani tena kurudiana. Kwa nini shida? Nini kinakusumbua? Kwa hiyo wanamuuliza, wanamwambia akae kwa kutulia. Kuna video bwana imeweza kupostiwa, hebu nadhani tuiangalie.
No filter, no makeup, no makeup, no makeup, no filter, no filter, no makeup, no makeup, no makeup, no filter.
Alafu hapa akaja akasema no makeup just mkorogo tu. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba du, domo lako hilo. Yakaja akasema apeleke vindimu huko. Kwa sasa kwamba hivi hata okay. Yakaja akasema katoto kama mwaka 2000 kamefanya umeshindwa kabisa kujiamini maskini. Kula kila siku no filter. Mbona bwana alienda kwa mwenye filter Paula? Anasema kwamba umejua kutia aibu hii kenge. Mwingine pia akaja akasema Mbirikimo hajiamini jamani, amemaliza pesa kwa kutaka uzuri. Yaani huyu sio mzuri jamani, ni kawaida mno, ni wa kawaida mno. Yakaja akasema huyu naye anaforce star mpaka basi. Kwa sababu kwamba comment jamani, comment zinanichekesha na kunichosha. Kwa sababu kwamba kwa hiyo jamani huyu anataka nini? Yakaja akasema hivyo unajua maana ya no makeup no filter. Na lips zako hizo. Yakaja mwingine pia akaja akasema kwamba na mikucha hiyo du. Yakaja akasema anatapatapa na dunia. Kwa sababu kwamba sio mzima huyu. Kwa sababu kwamba she is so cute. Kwa sababu kwamba ni mrembo. Kwa sababu kwamba wewe fanya ukue bwana. Kwa sababu kwamba kama hanangwa vile. Kwa sababu kwamba limdomo sasa nyo. Kwa sababu kwamba hiyo midomo kwani kafanyaje? Kwa sababu kwamba au umepaka krimu mkorogo ndo ukasevu nini? Yakaja akasema kwamba hiyo lips balm. Kwamba hiyo lip balm ni nini jamani? Yakaja akasema kwa hiyo hapo mdomoni mwake upogo hivyo au? Yakaja akasema kwamba kumbe na wewe, kumbe wote na wewe pamoja na Paula mna midomo mikubwa. Kwa sababu kwamba ila ni mzuri kweli kweli, lakini Hamisa anakuwa kama embe dodo. Mwingine pia akaja akasema ila huyu dada anajisikia sana. Kwanza sio mtu wa Tanga. Wa Tanga hatunaga sifa za kishamba namna hii. Yakaja akasema mbona anaongea kama kibogoyo. Kwa sababu kwamba kwa nini mdogo wake anaendelea kuvimba. Yakaja akasema kwamba shoga unatulazimisha tuamini kuwa wewe ni mzuri kila kukicha. Yakaja akasema shangazi anahangaika huyu, ajiamini kabisa. Kipaula kimejua kumnyima raha shangazi mpaka kaenda kutengeneza shape Uturuki. Kwa sababu kwamba Rayvanny njoo uchukue mama watoto wako huko. Anajizalilisha, anashusha brandi. Anajizalilisha na kushusha brandi. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Yaani kama wewe umezaliwa 1999 kwenda juu, wote ni wazee. Kwa sababu kwamba jamani, uzuri ni chakula, kwamba uzuri ni chakula, unajiita mzuri, unatembea na haja tumboni.
Akaja akasema usiombe ukamuona live utazani. Mwingine pia akaja akasema kwamba hapo ndo anapochosha ise, no filter ila nini. Akaja akasema tumia filter kwani waliweka za nini? Mwingine pia akaja akasema do, kweli huyu mdada anakwaza. Akaja akasema baby nimekupenda bule, kumbe naona kwa sasa kwamba kwa hiyo kama Paula ni mzuri asiseme vipi tajiri bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila ni mzuri kwelikweli, tukubalini tukatae, FAHYMA ni mzuri kwelikweli. Akaja akasema mdomo wake ndo mkubwa kwelikweli, anasema kwamba macho yake sasa. Akaja akasema da, hajiamini huyu kabisa, tabia ya kutaka kuaminisha watu ni udhaifu mojawapo. Naona bwana kwamba ile tabia ya kutaka kuaminisha watu kwamba wewe ni mzuri basi ni udhaifu mkubwa. Kwa hiyo huyu hapa anasema kwamba unapoona mtu anatumia nguvu kubwa sana kuaminisha watu kwamba yeye ni mzuri basi huyo ni dhaifu. Huyu akaja akasema kwamba sio dhaifu, wanamsemaga sana bila makeup wala filter hafiki mbali. Sasa hapo ni wapi? Hao ni mashabiki wa kwake FAHYMA. Yakaja akasema kwamba hajiamini huyo, kila siku no filter, mtanga gani hajiamini? Unatafuta unatutia aibu wa Tanga bwana. Kwanza nature kwamba nature aiachie misitu. Kwa sasa hivi dunia ilipofika, nature aiachie misitu. Yakaja akasema she is so cute like Barbie dolly. Mwingine pia akaja akasema kwamba no makeup sababu unatumia iPhone, tumia Tecno tuone, tukuone vizuri. So huyu hapa anasema kwamba hana makeup kwa sababu simu yake ni quality, inatoa video quality. So hata kama huna makeup hutumii filter, lakini kama ukiwa na simu nzuri basi picha zinatoka vizuri. So huyu hapa anasema tumia Tecno ndugu yetu ili tuweze kukuona vizuri. Mwingine pia akaja akasema kwamba tunamjua vizuri kamera za iPhone hata kwamba tunamjua vizuri kamera za iPhone hata kama ukiwa natural inakuwekea marembeo.